Hujambo mwanafunzi, ni matumaini yangu kuwa u mzima. Karibu katika makala yetu ya leo. Leo tunajifunza kuhusu viwakilishi viulizi.
Learning with Senti, becoming more.
Tuanze na maana. Viwakilishi viulizi ni maneno ambayo hutumika kwa niaba ya nomino katika kuuliza swali. Ni maneno ambayo hutumika kwa niaba ya nomino katika kuuliza swali. Kwa hivyo maneno yote ambayo yanatumika yanawakilisha nomino na yanatumika ili kuuliza swali yatakuwa ni viwakilishi viulizi. Baadhi ya viwakilishi hivi havichukui viambishi vya ngeli. Kwa mfano gani. Neno gani halitachukua kiambishi chochote cha ngeli. Iwapo ni ngeli ya awa itabaki gani. Iwapo ni ngeli ya kivi bado ni gani, lia bado ni gani. Haichukui neno hili gani, halichukui kiambishi chochote cha ngeli. Kwa mfano nitasema gani walichelewa leo. Gani pale inakuwa ni kiwakilishi kiulizi. Neno gani katika sentensi gani walichelewa leo limetumika kuwakilisha labda wanafunzi, na nimelitumia neno lile katika kuuliza swali. Labda tena nikauliza gani vilinunuliwa jana? Gani vilinunuliwa jana? Gani pale labda nawakilisha viatu, inakuwa bado ni kiwakilishi kiulizi. Labda tena nikasema gani ni safi ya kunywewa? Gani ni safi ya kunywewa? Nauliza kuhusu maji. Bado inabaki gani. Kwamba gani, nasisitiza ile hoja kuwa neno gani halichukui kiambishi cha ngeli. Viwakilishi viulizi vingine tunaweza kuwa na yupi, tukawa na lipi, tukawa na wapi, tukawa na nini, vipi, na pia hata tukawa na ngapi. Kwa mfano nikisema wangapi walileta vitabu? Wangapi walileta vitabu? Wangapi pale ni kiwakilishi kiulizi. Vingapi vilipakwa rangi? Vingapi vilipakwa rangi? Vingapi pale bado ni kiwakilishi kiulizi. Tuingie kwa maswali. Leo katika sehemu yetu ya maswali tutajaza pengo. Nitakupa viwakilishi, kisha nikikupa sentensi utajaza pengo kwa kutumia kiwakilishi kiulizi ambacho kinafaa zaidi. Viwakilishi viulizi ambavyo tunatumia ni nani, nini, gani, wapi, lini, ngapi, yupi, ipi, kipi, zipi, ama kiwakilishi kiulizi kingine ambacho wewe kulingana na wewe unaona kinafaa. Nimesema tuna nani, nini, gani, wapi, lini, ngapi, yupi, lipi, kipi, zipi na ingine ambayo utaona inafaa. Swali la kwanza, Pengo alikuja shuleni leo? Pengo alikuja shuleni leo? Kiwakilishi kiulizi ambacho kinafaa hapo ni nani. Nani alikuja shuleni leo? Nani alikuja shuleni leo? Natumai sasa umepata maelekezo na kwamba utaweza kujibu peke yako maswali yanayofuata. Kwa hivyo swali la pili, pengo kimeanguka mezani. Pengo kimeanguka mezani. Naam, kiwakilishi kiulizi ambacho kinafaa hapo ni nini. Nini kimeanguka mezani? Swali la tatu, pengo ni lako. Pengo ni lako. Naam, kiwakilishi kiulizi hapo tunaweza kutumia gani. Tukasema gani ni lako. Labda nauliza kuhusu gari, nikasema gani ni lako. Neno gani pale linawakilisha nomino gari kwa niaba ama kwa nia ya kuuliza swali. Swali lingine, pengo umekisoma? Pengo umekisoma? Naam, hapa tunaweza kutumia kipi. Ikawa kipi umekisoma? Kipi umekisoma? Swali lingine, pengo alikupigia simu jana? Pengo alikupigia simu jana?
Naam, tunaweza kusema nani ili iwe nani alikupigia simu jana? Nani alikupigia simu jana? Na mwisho, pengo imepandwa shuleni. Pengo imepandwa shuleni. Naam, kiwakilishi kiulizi mwafaka hapa ni ipi. Ndio iwe ipi imepandwa shuleni? Ipi imepandwa shuleni? Ipi hapa labda inawakilisha miti. Kwa hivyo tukasema ipi imepandwa shuleni na ipi hapo ikawa ni kiwakilishi kiulizi. Tumefika mwisho wa makala yetu ya leo. Natumai umejifunza na asante kwa kuungana nami. Tuonane tena katika makala mengine. Kwa heri.